Kwa majina naitwa Vivian Demange, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine. Sisi kama wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine tumeshirikiana na wadau mbalimbali wa taasisi za kutunza mazingira ikiwemo kupanda miti katika eneo la Mindu ambapo ni eneo lenye chanzo kikubwa cha maji kwa wakazi wa Morogoro, pamoja na kuelimisha jamii juu ya utunzaji wa mazingira ili kuepuka athari zinazotokana na uharibifu wa mazingira ikiwemo upungufu wa mvua, lakini pia mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini pia kutokana na shughuli zote tunazozifanya imesaidia kuleta matokeo chanya katika jamii ikiwemo kuhifadhi mazingira kwa ajili ya wanyamapori, lakini pia kutupatia faida mbalimbali zinazotokana na miti pamoja na vyanzo vya maji. Sisi kama wananchi na wazalendo wa nchi yetu pamoja na jamii kiujumla, tunapaswa kutambua kwamba jambo la kutunza mazingira ni swala la kila mmoja na sio serikali peke yake. Kwa hiyo kila mtu anahitaji kujua kwamba anapaswa kutunza mazingira na kuhakikisha kwamba anatunza mazingira ya sehemu anayoishi, ikiwemo kupanda miti katika maeneo yetu tunayokaa, lakini pia kudhibiti taka. Kuto kutunza mazingira kuna athari mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya tabia za nchi ambayo inaenda kuathiri moja kwa moja shughuli za kijamii. Lakini pia kuna athari nyingine kama mafuriko pamoja na ukosefu wa maji ambapo inaenda kuathiri moja kwa moja jamii ikiwemo wanawake ambao wanaathirika kwa kiasi kikubwa kwa sababu shughuli zao nyingi zinategemea maji. Lakini pia kuto kutunza mazingira kunaleta athari pia kwa kizazi kijacho pamoja na wanyamapori kwa kukosa makazi yao ya asili. Pia taasisi mbalimbali tunaomba kwamba zinapaswa kushirikiana na wananchi pamoja na serikali katika kudhibiti usafi wa mazingira pamoja na shughuli nyingine za kutunza mazingira ikiwemo kupanda miti, lakini pia kufanya usafi wa mazingira yetu. Pia serikali kiujumla inahitaji kushirikiana na wananchi wake katika kuhamasisha utunzaji wa mazingira kwa kuelimisha jamii ni namna gani wanapaswa kutunza mazingira yao, lakini pia ni namna gani watanufaika kutokana na utunzaji wa mazingira.